Hi guys, I hope kila mtu ako salama. Nyinyi mko poa? Mimi niko poa kabisa. Asanteni sana for tuning in to Neema's episode. Episode ya kesho ndio hii. Tutapata Ian ni kulala analala. Jojo is trying to put him to sleep. But then Ian anaanza kulia, anasema ati anataka kwenda kulala kwa room ya mamake. Jojo ako zile za usijali Ian, mama atakuja very soon na mtajienjoy vile nyinyi used to enjoy yourselves. Akiwa tu hapo, Jojo anakumbuka the other time mamake alikuwa station, anapata hii flashback wakati alienda kuona mamake huko ndani, wakati bado alishikwa juu ya hizo stori za Eddie bado. Anakumbuka vile mamake alimwambia asijali, everything will fall into place. Tunatoka hapo, tunapata picha fulani ya Mark ako na Neema na ingine Neema ako na watoto wake, si ni zenye Mark alimpeania. So anaanza kunini, anaanza kusema ati I love you so so much Mark, alafu anarudi anaekelea hizo picha kwa nini, kwa kifua, alafu anaanza kusema vile anapenda Jojo na Ian. Then tunapata flashback ya ile time ya wakati walikuwa wameenda ile kesi ya Eddie. Tunapata hiyo time wakati Neema kuna vile wali confess feelings na Mark wakiwa pamoja, wali confessiana feelings, that's what I mean guys. Na yeye Mark on the other end ni kulala analala, lakini he's unable to sleep. Why? Anachukua simu anaanza kuangalia, I think ni picha za Neema, because tunasikia akisema I really miss you so so much and I'm going to do everything that I can to be able to bring you back home. Eddie na yeye ni nani? Akose nje, hata haoni kaa hiyo ni kitu. Yeye analala tu kulala vizuri sana. And then tunatoka hapo tunapata Mark ako place kwa ofisi. Wa guys, Mark was actually meaning it vile alisema ati ata try everything possible kutoa Neema huko ndani. We, kumbe ni loan anatafuta. Collateral anapeana ile nyumba yake ile ya kitambo. So anaanza kuongelesha huyo dem akimwambia ati he hopes atapata hiyo pesa as soon as possible. Huyo madam anamshow sisi hatuna issue. The moment bank itapeana mtu aende aangalie, it will be very very good to go, na pesa hazita take a long time kutoka. Tunaona Richard finally aliweza kwenda station after lecture ya Jojo ni kama ilifanya kazi, so wameenda wamepatana na Eddie. Richard anaanza kumuuliza Eddie, unaniambia kuhusu investments uko nazo na club uko nayo itusaidie na nini? Wewe mwenyewe you've done nothing but a mess to Neema. Neema ni nani kwako sasa surely? Hata nashindwa alikuwa ameona nini kwa mtu kama wewe. Eddie anamwambia chunga, chunga hiyo mdomo. Na yeye Richard anamwambia kuja, kuja. Ona sasa vile wanakunjiana hapo mangumi. Ah, this was funny. Tunatoka hapo tunaona Kate wako na Jojo wanaongea hapo sitting room. So Kate anaanza kumwambia Jojo that I'm really sorry for what is happening to you and your family. Na yeye Jojo anamwambia thank you, we are trying all we can. At least sijui my dad is going to do what. Yani Jojo is always talking about the dad. Anyway, ati sijui my dad is going to get a loan anga, yani anaongelea tu story mingi. Na yeye Kate ako zile za well, okay, acha tuone vile kutaenda. Richard after ametoka kwa Eddie ameenda sasa kwa client wake, clientele. Clientele si ni Neema. Anaenda wanaanza kuongea. Na yeye Richard after wameongea amemwambia vile Eddie amesema, na yeye Neema anamwambia Richard, usiamini kitu yote inatoka kwa mdomo ya huyo mtu. Then Richard anarudi anamwambia Mark on the other end anajaribu awezalo vile ataweza kukutoa huku. Neema anamwambia hapana, mwambie sijisumbue mimi, very soon nitaweza kutoka huku. I believe njia itaweza kufunguka and all that. Na yeye nani Richard anamwambia unajua Mark anakupenda sana na hivi vile anaona ukiumia hataki uumie zaidi. Na yeye Neema ako zile za hata mimi nampenda sana, lakini kuna wakati inafikanga unaona hapana, it's like ni kama nakaa si ni nini kumtumia namtumia. Nani Richard anamwambia hapana, kila kitu itakuwa sawa Neema. Tunatoka hapo tunaona nani, tunaona Kate Na Jojo amekuja kitchen hivyo. Tom na yeye ako very busy ni kupika, anapika, anapenda kupika. So anaulizwa kama food imeiva, anasema imebaki stew na ni kidogo tu hivi, sawa. Harakisha ndio tuwekee Jojo food akule, at least stress zimuishie. Then tunaona Mark anaingia, anaanza kuambia Kate, Kate, fanya hivi, tayarisha vitu kadhaa, kesho naenda station. And then anaanza kuuliza Babji yuko wapi na Ian, anaambiwa ati, anauliza Ian ako wapi, anaambiwa alienda na Babji. So anaambia nani, anaambia Jojo, Jojo, ambia, pigia babu yako mwambie waanze kujitayarisha. Isabel na yeye kuna watu wanaenda kwa hiyo nyumba, wanaenda kuiangalia, ndio at least tuweze kupata hizo pesa haraka haraka. Kate na yeye anauliza Mark, Mark, usiniambie umeweka hiyo nini, hiyo nyumba yako kama collateral. Mark akamwambia it's not like I had a choice, but mimi mwenyewe sifurahii vile Neema anaumia. He, ni afanye nini? Hakuna. Yeye anaenda. Tunaona Jojo amepigiwa simu. Nani amepiga? Amani. Alikuwa tu anataka kufollow up vile mambo iko. So Jojo anamwambia hakuna kitu yote imechange. Alafu anarudi anamuuliza na about mama ya Jaden. Anaambiwa pia yeye hatujaongea but I think things are still the same. Sawa. Tunapata sasa ni akina Jaden. Tumekuja kwa hosi sasa ni akina Jaden. Wamefanya si wa mama yake bado hajafeel sawa. Daktari anatokelezea anawapata hapo anawaambia, I suggest wewe ndio baraza. Anasema ni mimi. Imagine hapa mnaumia sana, chenye mtafanya ni mpeane namba hapo kwa reception, nani patient wenu akiamka tutapiga simu mkuje. So nani anaitwa Jaden anatry kuconvince babake cause at first alikuwa amekataa. Tena anaambiwa dad, unataka mama akiamka akupate ukikaa hivi? Hapana. Basi oga enda home uoge na ukule ndio urudi. And then anaanza kuuliza, anaanza kumwambia Jaden, please usikose kuniita. Kunipigia, anamwambia nakupigia, siwezi kataa dad. So kina Babji walishafika station, ni kuongea tu anaongea pale na Mark anaguzilia hiyo story ya ati anapata pesa. Babji anafurahia sana, anampongeza, anamwambia even in the next life sitawahi taka kupata son-in-law mwingine isipokuwa wewe. Mark anamwambia usijali Babji, familia ya Neema ikikuwa sawa, hiyo ndio furaha yangu. So please acha kuona as if it's a being a, kama mnanibother ama anything. Then tunatoka hapo tunaona polisi amekaa, anaanza kuuliza familia ya Neema iko wapi? Anasema ndio hawa. So Ian, Jojo na Babji wanaingia, Mark anabaki hapo. Then Mark anajaribu kuongelesha Ian, anamwambia Ian, fanya hivi, uende na uambie mom leo saa 4 aangalie saa yake, kila kitu itakuwa sawa na usilie. Wanaingia ndani. Tunapata Baraza na yeye ndio huyo wako pale na Jaden. Anajaribu kumwongelesha Jaden, Jaden ni kurudi, amerudi after kutoka kuoga. So Jaden anaamshwa haraka haraka, anaamka. Nurse na yeye ni kupita anapita, anajaribu kuongeleshwa na wenyewe, anasema kila kitu iko sawa lakini bado mgonjwa wetu yuko vile vile. He, and then wanaanza kuongea na yeye hapo akijaribu kumbembeleza, kumwambia ati aki please, nyinyi wenyewe ndio mlisema hii story inaweza kuwa ati anaweza enda hivyo azime. Please nakuomba unisaidie niweze kuona mama ya mtoto wangu mara ya mwisho. Hata kama ni mara ya mwisho. Anamwambia wacha nifanye hivi, niende niongee na daktari alafu nikuje niwaambie, si ni sawa? Huyo nurse anasema okay ni sawa. Jaden wanabaki hapo and then huyo nurse anaenda ndio sasa aende akatafute feedback ya daktari or something. And then tunatoka hapo tunapata nani? Tunapata kina nani? Wanaitwa kina Jojo. Jojo, Ian na Babji wameingia ndani. Ndio sasa hawa Neema kuwaona tu anawahug, anaanza kulia. Si mnajua vile Neema uko emotional haraka haraka. Pia wao wenyewe wanalia. Jojo anaanza kumwambia mom, You really don't know how the house looks like right now. You know what? Everyone is just, it look, you see that night, everyone looked like it was a whatever, it was a burial, it's like someone who had passed on. Please, mom. Then Ian anaanza kumuongelesha kumwambia, mom, Uncle Mark ameniambia unakuja home very soon. Babji naye anamwambia, baba, si umesikia vile Mark amemwambia, anakuja home very soon. Na yeye Neema ako zile za daddy, acha kumpatia false hopes. Hiyo pesa yote itatoka wapi within this time? Anaambiwa, sio eti nampatia false hopes. I know what I'm saying. Mimi, Mark alienda akafanya 1 2 3, akaweza kuweka ile nyumba yake kama collateral, ndio tuweze kupata loan. So it's possible tutaweza kupata loan. Neema at first anaanza kuleta shida, ati mbona alifanya hivyo, sijui ni si mnajua Neema utiaji. Then anaanza kusema ati okay, ni sawa basi, kama hivyo ndivyo ameamua, we'll see how it goes. Tunatoka hapo tunaona sasa ni baba ya ule nurse amerudi kuongelesha kina Baraza. Baraza hata ashapewa attire, anaambiwa Baraza, nimekuomba sana, nimekupatia just 1 minute umalizane na mgonjwa wangu alafu ni utoke uende, kwa sababu at this point hakuna hata time na haufai. Baraza anamwambia okay, ni sawa, asante sana. Baraza sasa anaanza, Wilkista, Salome, siwezi bila wewe, please please fight on. Mimi mwenyewe nimekuja na pete hapa, na hii pete nitakuvalisha ya kuonyesha ishara ya kuwa ni wakati wa dhiki na faraja. Hata saa hii najua utarudi na utaweza kunini na utaweza kurecover na tutaweza kuishi pamoja kama familia. Na kuomba tu Salome uweze kufight. Na anarudi na anamvalisha pete. Wilkista hata hafanyi anything, hashake or anything. Ndio hiyo pete amevalishwa, anakaa poa. Chekini nails guys. Eish. Anyway, lens. Then tunatoka hapo, tunaona sasa Baraza amekuwa emotional kabisa after amemvalisha, anaanza kumlalia hapo kwa kitanda akisema, Salome, bibi wangu Salome, bado nakupenda, haijalishi makosa yote yenye ulikuwa umefanya, mimi moyo wangu bado uko kwako na hautawahi badilika, nakupenda sana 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 vile ambavyo hungetarajia. He, na hivyo ndivyo episode iliisha guys. We acha tuone ya nini, tuone ya Thursday vile kutaenda guys. Good night peeps. Love you na msubscribe jamani.